Ukisikiliza wimbo Naringa wa Zuchu ni feeling zake akizitoa, akizungumzia namna ambavyo Mungu anambariki na kumpa vitu vingi sana vikubwa, licha ya kwamba anapitia mambo mengi, watu wakimsema, wakimchukia pasipo na sababu na vitu kama hivyo. Sasa kama umesikia, iko very emotional na akiongea namna ambavyo kwa kidogo ambacho Mungu kampa, lakini bado watu wana msema vibaya, wivu umekuwa mwingi sana. Sasa anasema kwamba huu wimbo wote aliuandika katika kipindi ambacho alikuwa anapitia wakati mgumu sana kutokana na maneno ya walimwengu. Amesheki kipande cha hii verse na kuandika huu wimbo, especially hii verse niliandika kipindi napitia wakati mgumu sana kwenye hii kazi yangu ya muziki. Kama mnavyojua walimwengu hawakuwa mbali kunisema pia kipindi hicho bila kujali binadamu, ila sababu hii kazi nilochagua moja ya changamoto yake ni kusemwa, nikasema acha nihamishie hasira kwenye wimbo wangu. Nilikuwa naandika hii verse huku nalia. Yote ya yote kusemwa pia ni baraka, maana inataka nyota na kubarikiwa kusemwa na watu. Ukiona unasemwa au watu wanatumia nguvu kubwa kukuangusha, jua kuna kitu kikubwa umewashinda, ndio maana wanakupiga vita. Anyways, huu wimbo ukawape moyo na ujue kabisa wewe umechaguliwa na unayemtegemea hapitiwi, harogeki, hapokei rushwa na hapendelei. Akisema ndilo hakuna wa kupinga, akimaanisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu wimbo kama ambavyo message yake ilivyo na hata feeling ilivyo, ni wimbo ambao utawagusa watu wengi sana ambao pia wanapitia changamoto mbili tatu hapa, sababu ni wimbo fulani hivyo kumotivate, au sio? I can't wait kuona video yake itakuwa na idea gani. I hope atakuwa amejipanga kufanya video ambayo itakuwa inaendana na kile ambacho anakiimba, au sio? Kwa sababu ni project kubwa na ni wimbo ambao una mafunzo ndani yake, unawapa moyo watu na vitu kama hivyo. Lakini yeye mwenyewe kama ambavyo amesema, ni wimbo ambao umemgusa katika maisha yake mwenyewe kipindi ambacho alikuwa anapitia wakati mgumu, na akaamua kuzitoa hizi hisia zake kuziweka katika muziki, katika pen, na kuachia wimbo huu hapa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.